Ebana, balozi wetu bwana kule Dubai, balozi Mheshimiwa Yakub, pamoja na balozi wetu wa UAE, maana nitumie hiyo UAE,
Twende baba. Ndio.
Falme za Kiarabu.
Falme za Kiarabu.
Tunamkumbuka tukutana naye kwenye ubwabwa.
Ni kweli. Sasa walitusikia hapa katikati, kuna wakati tena King Mende nakumbuka ulikaa hapa kwa na Matonge, tulikuwa na mimi nikawa nimekaa hapa, tulikuwa hivi watatu hivi.
Ndio. Ndio.
Mm.
Kulikuwa na issue ile ya swala la mizigo, wafanyabiashara kulalamika sana swala la mizigo.
Yes. Mm.
ATC eh?
Kulalamika ile.
Ndio.
Tulizungumza kwa hasira sana.
Ndio.
Sasa jana kulikuwa na kikao na balozi ndio alikuwa mwenyewe. Unajua lazima tuzungumze hivi kwa sababu biashara kubwa sasa inayofanyika kati ya Dubai au Falme za Kiarabu na sisi ni mizigo. Na wafanyabiashara wanafanya hivyo. Ukizungumza Dubai, ukizungumza China, biashara kubwa inayofanyika ni mizigo.
Ni kweli.
Na kilio cha wafanyabiashara kikawa kikubwa sana. Sasa jana Zerin, ya ndugu zetu Zerin waliandaa mkutano wakamwalika mheshimiwa balozi, yeye pamoja na balozi maana kumbe ndio nimejua sasa kuna balozi wa UAE na balozi mdogo wa Dubai pia.
Ndio maana tukutana naye kwenye ubwabwa.
Ndio tukutana katika ubwabwa. Kwa hiyo wa Dubai.
Balozi mdogo wa Dubai.
Kwa hiyo wote wakawa wamekwenda kuona namna gani sasa nini suluhisho ambalo litapatikana. Sasa moja ya makubaliano ambacho kimefikiwa, na hiki nikiseme, na kwa sababu wasikilizaji wetu wengi pia ni wadau wao, ni swala la mizigo, ambapo sasa suluhisho wamelipata baada ya kikao kile, ambako wewe mfanyabiashara sasa hivi unayetaka kusafirisha mizigo yako haina haja kuhangaika na ndege za abiria.
Wadau. Kuna cargo sasa.
Kuna cargo sasa,
Kwa hiyo kwa ufupi tuwakumbushe
Mm.
ili waache kulialia.
tu, yani sasa hivi wafuatilie sasa kwamba kuna mabadiliko yameshafanyika.
Ishafanyika.
Yani waache kulialia kama hivyo, wafanye follow up.
Waache kulialia kama wafanye follow up, waache kulialia. Na ndio maana jana jamaa wale wa Zerini walipokutana na mheshimiwa balozi na balozi akasema sasa hii suluhisho, kwa sababu mwisho wa siku malalamiko yanaenda kwa ubalozi wetu kule UAE. Watu wanalalamika, bwana mambo mbona haendi, tunakwamishwa, si ndege si inaitwa ndege ndogo hapa. Sasa wakati mwingine na biashara hizi za ndege hizi, jamaa zetu wanaweza wakapeleka ndege kule wakapeleka ikawa ndogo.
Ndio.
Sasa mizigo hii mizigo inaachwa, si vitu gani? Wakaambia bwana, suluhisho sasa hili, acheni mambo ya abiria, peleka.
Acheni mambo ya abiria, wekeni cargo. Asante baba.
Kurasa za magazeti.